Sharara. Sandra, Malkia Bahari, kijini ya Baya. Naona umekuja kuunga urafiki na mzimu uliopotea. Sandra, unafikiri Mzidole anaweza kukulinda wewe mbele ya simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha? Unajidanganya binti. Hii siku ya leo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana, maana wewe kenge wa rangi rangi ndio ulinifungia mimi kwa muda mrefu. Basi leo damu yako halali yangu, nguvu yako itaishi katika mkono wangu. Autoboi leo kijini ya Baya.
Sengo, unachochea moto ambao hujui asili yake. Mzidole akiamka kikamilifu, hata huyo bosi wako Mkindo atakuwa mdogo kama punje ya haradali. Una uwezo wa kupambana na Malkia Sandra? Unajiongopea Sengo, unajidanganya.
Kelele wewe chawa, funga bakuli lako. Shujaa unayeongoza roho zilizokufa, roho za watu wadhaifu sana. Sio shoga yenu tu huyu Sandra. Hakuna kenge yote wa rangi rangi anaweza kukatiza mbele ya simba la Masimba Sengo na akatoka salama. Labda nikupe tu taarifa, mpaka sasa nishaiangamiza damu takatifu kabisa. Kwa sasa nipo Kamiligado Colonias, na kwa sasa nahitaji roho ya huyu mnayemwita Malkia wa Bahari, kijini ya Baya. Nahitaji damu yake, nahitaji roho yake, shetani la kuchemsha.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini Sengo? Kama umegusa damu takatifu, ninakuahidi kukuangamiza kwa mkono wangu. Nitakuangamiza kwa mkono wangu mwenyewe Sengo.
Malkia Bahari, una la kusema? Hem, jaribu kujitetea mbele ya simba la Masimba Sengo.
Sengo, nenda kamwambie Mkindo mkataba wenu wa damu kuzimu unakaribia kuisha sasa hivi. Kitu chengine usichokijua, simpi Mzidole nguvu ya kuua, bali nampa nguvu ya kutambua magiza. Ondoka.
Malkia wa Bahari, kenge wa rangi rangi, mimi siwezi kutishwa na binti kama wewe. Sitishiki. Nipo Kamiligado, simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha, MP wa motoni. Leo utasaga meno binti.
Vidole Kalungwa. Vidole Kalungwa. Vidole. Vidole Kalungwa. Vidole. Vidole Kalungwa. Vidole.
Oh. Karibu kizimu cha upepo.
Vidole Kalungwa. Vidole. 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 Vidole Kalungwa.
Wamefanikiwa kuipata nafsi ya moto ya Mzidole, lakini bado ni dhaifu. Kama utampata Sholo na kumuua mke wake mbele yake, uchungu wa Sholo utazalisha giza litakalomziba Mzidole Na kukosa nguvu na kushindwa kunizuia mimi nisiipate Black Heart. Unapaswa kufanya hivyo haraka sana.
Sholwe ni muoga, atakuja mwenyewe hapa kuniomba msamaha, lakini niliahidi kumponya mke wake na si kumuua, kwa sababu yeye anaweza kuwa faida kwa upande wetu na sisi kuweza kuipata Black Heart ni kiurahisi, kwa sababu yeye ni moja kati ya mashujaa. Tunafanyaje ili asihisi maumivu na kukata tamaa na sisi?
Itabidi kutengeneza kivuli cha mke wake ambacho kitamfanya amini bado mke wake anaishi, lakini lazima tupate maumivu yake ili mpango wetu uweze kutimia. Kwa hiyo lazima uteketeze nafsi mbele yake, kwa sababu yeye ni shujaa. Lazima utapata tu maumivu yake.
Wewe ndo mwenye uwezo wa kufanya hilo, nategemea nguvu kutoka kwako.
Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole.
Makaukau ino yeyei e kumea na ama. E ke ana e Kamehameha. Uwe mbwa. Nani hakanda unati? Unaditi ya hambo mbwa nangu bwana wapa nani haditi hapo unambwa habo. Udindi.
Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole.
Leo nitakupa nafasi ya mwisho Sengo ya kuishi, lakini kama utakuwa mkaidi, basi nitakugeuza mavumbi kwa mkono wangu mwenyewe. Japo sitaki kuimwaga damu yako, bali nataka kukufanya kurudi kuwa mwema na kuacha kumtumikia mbwa ambaye anakula kondoo wake.
Asharara. Mzidole, siku zote huwa mimi sitishwagi na maiti iliyo hai. Wewe ni kivuli tu, bado hujakuwa mtu kamili. Nikisema nikuonjeshe radha ya umauti, nitakuwa nakuonea sana. Uacha nisubiri uamke, alafu nikuonyeshe simba la masimba Sengo ni nani.
Makaukau ino yeyei e kumea na ama. E ke ana e Kamehameha. Uwe mbwa. Nani hakanda unatina? Unaditi ya hambo mbwa nangu tatobonda mwana pwa nani haditi hapo hapo. Unambola habwa. Udindi.
Mbwa shangazi yako, kenge wa rangi rangi wewe.
Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole.
Usipende kutumia nguvu zako kwa watu wadhaifu kama hawa. Unaweza ukaidhulumu ardhi iliyokulea. Tafadhali acha Mzidole.
Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa.
Na wewe ondoka hapa, na kama ukiendelea kuwa mkaidi, basi zitarudi nguo tu kwa huyo mpuuzi aliyokuagiza kuja kunijaribu, Malkia wa Bahari.
Zidole Kalungwa. Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole.
Mmeamua muungane kikundi cha kina mama munishambulie, si ndio? Baba, baba, nitawatafuta mmoja mmoja, kenge. Kenge wa rangi rangi. Sharara.
Alibakaya. Alibakaya.
Alibakaya wo
Alibakaya.
Alibakaya oh mama.
Alibakaya.
Alibakaya oh mama.
Alibakaya. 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 Alibakaya.
Kwa maarifa yangu mimi, najua mtu anapohitaji msaada huja kwa amani. Jitokezeni, najua harufu yenu hata mkiwa gizani, hivyo hamna haja ya kujificha. Mbona kama ujio wenu sio wa amani? Kuna tatizo gani kwani? Hebu kuweni wazi.
Hatujajua kama bado yuko hai au la, maana alikuwa peke yake alipokuwa akipambana na Sengo, lakini alitutoa hofu juu ya usalama wake na alitusisitiza sana tuje tukupe habari kutoka kwa malkia wa msitu Sona.
Sona? Kuna habari gani mpya kutoka kwa Sona? Lakini pia sidhani kama mwenzenu bado anaendelea kuishi kwa jinsi ninavyotambua uwezo wa Sengo. Malkia Sona alikuwa anataka nini kwangu?
Kulingana na hatari iliyopo mbele yetu, ametutaka sisi kuungana na nyinyi ili kumwangusha Mkindo, lakini pia kumteketeza Simba la Masimba Sengo.
Hii itakuwa ni ajabu sana. Yaani leo hii Sona anahitaji tutumie nguvu zetu kuungana na nyinyi ili tumshinde Mkindo. Kivipi? Ikiwa mwanzo alishindwa kutupa msaada pindi ambapo tulitaka msaada kutoka katika msitu wake.
Sholwe, huu sio muda wa kukumbushia makosa, bali huu ni muda wa ukombozi. Tunahitaji tuwe wamoja ili Black Yatani iwe salama na kumteketeza Mkindo pamoja na Sengo ili dunia ibaki kuwa salama. Kuwa mwelewa Sholo, tunahitaji msaada wako.
Sawa, nimeelewa. Karibuni.
Alibakaya.
Alibakaya odogo mama.
Alibakaya. Chenyentangeta, chenyentangeta. Chenyentangeta, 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 chenyentangeta.
Hilo unaona hapo mbele yako ndio lango latupaswa tuingie. Acha uoga, maana ili wazo ulitoa wewe mwenyewe.
Naelewa, lakini mimi si muoga. Nachotaka kufahamu, baada ya hili ni kipi kinafuata?
Tuingie, tajua tukitoka.
Nilitamani sana kuendelea kulipambania hili, lakini Bahari haiwezi kukaa peke yake bila malkia wake. Hivyo natakiwa kurudi kwenye himaya yangu, lakini kabla sijaondoka na kuachia hii nafsi ya Mzidole ya moto, unatakiwa kuilinda sana Colonias.
Natambua hilo Malkia, na asante kwa msaada wako, lakini mimi peke yangu nitaweza kupambana na hawa mashetani? Huoni kama itakuwa ni hatari kupoteza hii nafsi ya Mzidole? Lakini pia vipi kuhusu usalama wangu? Kwa sababu mimi sina uwezo wa kupambana na Mkindo.
Na ndio maana nakukabidhi hii nafsi. Hii ni zaidi ya ulinzi kwako, hivyo hutakiwi kuwa na wasiwasi wowote ule.
Na vipi kuhusu Mlawali kwa sindano? Tutawezaje kumtoa kwenye mikono ya Mkindo? Kwa sababu nafsi yake yeye na Mkundatoni zote zipo kwenye mikono ya Mkindo.
Ile ni damu takatifu, Lakini nusu ya nguvu ya Black Hunter iko ndani yake, hivyo sina shaka juu ya usalama wake. Na wao ndio itakuwa siri ya udhaifu wa Mkindo, na ndio maana nimewacha waendelee kuwa karibu yake. Hawapo kifungoni, bali kwao ni moja ya majukumu yao.
Sawa, maana nilikuwa na hofu sana juu ya hilo.
Haupasi kuwa na hofu kwa sasa. Wewe unatakiwa kumtafuta mlinzi sahihi wa mwili wa Mzidore, maana miungu imempa jukumu la kuulinda mwili huo kutoka kwenye mikono ya maadui zetu. Unatakiwa kumpata na kumkabidhi hii nafsi ili iwekwe ndani ya mwili huo.
Sawa, hilo ni jukumu langu na nitafanya hilo kwa umakini mkubwa sana, Malkia.
Lakini kama kutatokea tatizo lolote la kuhitaji msaada, usisite kunitafuta.
Sawa, asante Malkia.
Sawa, lakini hatutakiwi kuwaamini 100% kwa sababu na wao wana dhamira tofauti na sisi.
Lakini kwa sasa wanaonekana na nia ya dhati ya kuhitaji msaada, hivyo sio vibaya tukashirikiana nao bila makandokando, maana na wao wanaonekana wanapigania amani japo kwa dhamira tofauti na sisi.
Sawa, hakuna namna, ila umakini unahitajika katika hili. Basi wewe zungumza nao, acha mimi nikatafute dawa ya kutoa sumu mwilini mwako ili nguvu zako zirudi kama awali. Mke wangu ni bora kuliko wao. Hacha nizungumze na Mkindo ili amalizane nao hawa wapumbavu.
Siri nitaitunza mpaka pale utakapokamilika na kurudi tena katika maisha, mtawala wangu. Tumepoteza mashujaa wengi sana ili kuweza kukuamsha wewe, na imani ukiamka dunia itakuwa sehemu salama. Mtawala wangu, najihisi mnyonge kwa sababu walio wengi ni wenye tamaa na kutaka nguvu ili kuzitumia vibaya, na ndio maana mpaka sasa natafuta mtu mwenye moyo mweupe ambaye anaweza kaumiliki mwili wako kama nilivyoamrishwa na miungu ya Jabali.